Ikiwa na siku moja tu tangu itoke albamu ya nne ya Harmonize Visit Bongo, tayari inaanza kuonesha kufanya vizuri kutokana na numbers na charts ambazo anazikamata katika platforms mbalimbali za kusikiliza muziki. So ame screenshot baadhi ya platforms hizi kuonesha kwa namna gani album hiyo inafanya vizuri. Katika screenshot ya kwanza hapa tunaona hii hapa ni Apple Music ambayo inaonyesha kwamba inakamata nafasi ya kwanza. Sijui ni location ipi, lakini ni East Africa hii au Tanzania, ambapo nafasi ya kwanza ndio hiyo yenyewe Visit Bongo, mbili ni album ya Chris Brown, alafu tatu ni Swahili Kid yake D Voice, alafu album ya Bien vile vile ikiwa nafasi ya nne. Halafu ukienda huku, hizi ni top songs ambapo nyimbo zake nyingi zimekamata hapa. Kuna Side Nigga, kuna Personal Trainer, kuna Sijalewa, kuna Best Woman, alafu vile vile kuna Hallelujah. Lakini pia kuna zingine za kwa mfano kama Commando ya Jinako na Diamond, na vile vile kuna Sensational yake Chris Brown akiwashirikisha Davido na Low J. Hii hapa screenshot nyingine, hii ni Boomplay ambapo inaonyesha ni trending artists. Harmonize akiongoza nafasi ya kwanza, D Voice namba 2, Zuchu 3, 4 Diamond, alafu 5 Marioo. Screenshot nyingine ni top searched artists ambapo nafasi ya kwanza ni yeye Harmonize, pili ni D Voice, tatu Marioo, nne Zuchu, tano Diamond Platnumz. Top searched songs, Side Nigga namba 1, hii bado ni Boomplay, Bam Bam ni D Voice na Zuchu, Minawe remix ya Mocco Genius akiwa na Marioo, Best Woman Harmonize, Visit Bongo hiyo, halafu sijui Harmonize tena. Screenshot nyingine hii hapa ni Boomplay ambapo inaonyesha downloads. Hizi ni album zake zote nne. Sijui hii ina reflect nini, lakini ni album zake zote nne zilikuwa zimejipanga hivi. Kaja kumalizia na hizi screenshot za mahasimu wake ambao wamekuwa wakimshambulia sana. Ya kwanza ni picha ya Babalevo. Hii ni kipindi kile ambapo Babalevo alikuwa anakabiliwa na kesi iliyompeleka jela. Unaona, so hapa Babalevo ni zamani sana, hii hapa ameiweka hii picha. Nyingine ni picha ya Juma Lokole ambaye kama ambavyo unaona hapa akiwa na wigi lake amevaa. Then kuna picha ya, hii ni picha ya kuchora yake H-Baba ambayo hii hapa inamuonesha H-Baba akiwa anaomba kwamba amekuwa omba omba. Sasa amemaanisha nini sijui, kwamba okay, nyinyi mmekuwa mkinisema haya, angalieni namba hizo, au sio? Soma namba hiyo. Bila shaka ni kwa sababu hiyo. Alafu katika caption akaandika just another number one album in my career, alhamdulillah. Sikiliza tena link kwenye bio. Alafu akaweka emoji za kukimbia akimaanisha hizo picha alizoziweka hapo bila shaka zasababisha povu. Akaandika side niggas president. Watu walio comment hapo ni pamoja na Bien pamoja na Zavara, huyu ni memba mwingine wa kundi la Sauti Sol. Hebu niambie, unahisi kwa nini Juma Lokole, Babalevo pamoja na H-Baba wamewekwa katika slides za mwisho za post ya Harmonize? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.